Mimi nazungumza ni mbunge wa upinzani, lakini ni mbunge ninayejitambua. Yaani siwezi kuambia wananchi wasilipie. Mfano ambao tunataka kuzungumza ni kwamba ni sawa na sisi wanasiasa au wabunge tumewapelekea wananchi gesi kwamba gesi ikiisha, kwa mimi tena nikajaze mtungi, jambo ambalo haliwezekani. Kwa serikali imegawa kidogo majukumu ya wananchi, ambao na sisi viongozi tuna wajibu wa kuwapa elimu wananchi kwamba mlituagiza tukaiambia serikali ilete maji, imeleta miundombinu na imesogeza maji hapa. Wajibu wenu ni kuweza kutoa kiasi kidogo kwa ajili ya matengenezo na vitu vingine vidogo vidogo ili huduma hii iendelee kutolewa kwenu. Kwa hili jambo linahitaji elimu, na elimu hii sio ya mtu mmoja, ni elimu ya sisi wote tulio na nafasi leo kuwaelimisha wananchi kwamba maji ya ziwani ni ya Mungu, maji ya kisimani ni ya mzungu. Ili yatoke uyapate wewe yanahitaji miundombinu. Kwa ile miundombinu ni ya mzungu, sio ya Mungu. Kwa tunacholipia ni ile miundombinu inapotokea imeharibika, na lengo tunataka wananchi waendelee kupata huduma. Sasa haiwezekani nati moja imeharibika Mkole kule, tusubiri Mama Samia alete hela ya nati.
Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha nyingi sana katika miradi ya maji. Changamoto ambayo tunaipata kwenye maji, kwa sababu tunaingia kwenye mfumo mpya. Wananchi walikuwa wamezoea, kulikuwa na miradi ambayo ilikuwa inaendelezwa na misheni na miradi mingine ilikuwa unatumika unapata huduma bure. Kwa kuja kwenye mfumo wa malipo wananchi wajazoea. Kwa hiyo inatakiwa sasa hivi aanze kutolewa elimu. Pia kuna changamoto ambao watu vijijini maisha ni magumu, uchumi bado uko chini. Mfano watu wanaolipwa na TASAF. Mtu akilipwa na TASAF baadaye kuja kumpa bili ya maji inaonekana kama unaongelea gharama ya maisha. Kwa hiyo nilikuwa na ushauri idara ya maji, Wizara ya Maji wakae chini, wawe wabunifu, waone namna ya kumsaidia huyu mtu wa chini ambaye anaishi maisha duni, hasa wale wanaolipwa na TASAF. Aidha iandaliwe kadi maalum na wapimiwe idadi kiasi gani cha lita za maji cha kuwapa wao wazee ambao wanahitaji huduma. Kwa wale ambao wana uwezo wa kuchangia. Kuna changamoto ya miradi ya maji. Kuna miradi ya maji ambayo inaendeshwa na kwa umeme kwa pampu ambao gharama lazima kulipia luku kuweza kupata. Na kuna maji ya mseleleko. Mfano kwangu mimi naishi pale Chala, kuna miradi ya aina mbili. Kuna ya maji ya mseleleko na maji ya kutumia umeme. Kwa hiyo unakuta bili ya mtu anayetumia maji ya pampu na maji ya mseleleko ziko tofauti. Kwa wananchi wanapata sitofahamu kwa kulipia bili ya maji, huyu analipia bili ya maji kubwa kwa wanaotumia umeme na huyu maji ya mseleleko bili ndogo. Kwa hiyo nilikuwa nashauri kuwe na flat. Wakae chini watoe tamko wote wawe na flat bei ambayo haitaleta utofauti.